Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Good morning mwana Mkatavi TV, karibu sana nikuletee vichwa vya habari vya magazeti letu yaliyojitokeza nchini kwetu leo Jumatano hii hapa tarehe 4 mwezi huu hapa wa 9 mwaka 2019. Karibu sana nikusomee vichwa hivi vya habari mpenzi mtazamaji. Samahani sana leo tumechelewa kutokana na mambo kidogo ya ufundi, lakini tunashukuru Mungu kidogo tuko hewani na moja kwa moja. Basi mimi nisipoteze muda nianze kuletea vichwa hivi hapa vya habari moja kwa moja. Nianze na gazeti hili hapa la Risasi, wanakuambia mtoto aishi kichwa kikiangalia juu, wanakuambia Wastara afungukia kwa koka, Alikiba achomoa beti Bongo Movie, wanakuambia full story scandal za Mondi pamoja na Zari kulala hoteli ya Trump. Na katika ukurasa wa nyuma wanakuambia ateseka miaka 31, Lulu Diva anasa mimba aibua utata. Wanakuambia Tanasha sina ustar sina usista du kwenye kulea. Snura ajifunza bodaboda ya mtegua. Katika mambo ya kujifunza funza nini yale, mwisho wa siku chali na imemtegua. Katika gazeti la Dimba hili wanakuambia Ronaldo aweka rekodi nyingine kama ulikuwa juu basi Ronaldo amechukua tuzo ya 10, yani mara ya 10 anachukua tuzo huko nchini Ureno. Mpenzi mtazamaji, wanakuambia Trippers Spurs waliharakisha kuniuza. Wanakuambia kumbe Owen Shearer ni chui na paka, ajibu sasa pacha rasmi wa Kagere. Wanakuambia winga msumbufu Yanga huyu hapa, anakuambia Msuva anasubiri ajifua vikali kutua Jangwani. Wanakuambia wenye Yanga yao wafanya makubwa, Azam yashusha kocha wa viungo, Stars yainyamazisha Bujumbura. Pia anakuambia kikosi kazi Simba kimeiva, au Semzi aongezea kasi wa Brazili. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Dimba nakuambia Ronaldo aweka rekodi nyingine tena, bado nipo. Wanakuambia kisa Neymar Wenger aipa 5 PSG, adai yupo njiani kurudi. Twende katika gazeti la Mwananchi sasa, wanakuambia Operation Entebbe, wanakuambia kumekucha, vikosi vya jeshi la Israeli vyaingia kazini. Huo ni mwendelezo wa tatu sasa. Wanakuambia viongozi wa muaga Kaduma, Mkapa akitaja mazuri yake matatu. Wanakuambia Mwananchi, joto la uchaguzi mkuu latikisa mahakamani. Wanakuambia anayetegemea mashine kupumua aomba Rais Magufuli amsaidie. Wadau washauri ufumbuzi vurugu Afrika Kusini. Wanakuambia sintofahamu yatawala kifo cha kijana Kigamboni. Wanakuambia pacha aliyetenganishwa Saudi Arabia afariki dunia. Katika ukurasa nyuma wanakuambia watajua sisi ni kina nani leo. Taifa Stars hao wanawatisha na mchezo bila kutishiana tishiana hivi mambo hayaendi kabisa. Wanakuambia mdomo wa mponza kocha Zahera. Katika gazeti la Mtanzania wanakuambia mwenyekiti serikali ya mtaa kizimbani kwa tuhuma za kuitukana serikali. Wanakuambia Ronaldo achukua tuzo ya 10 huko Ureno. Mkapa atoa ujumbe mzito, wanakuambia atoa somo kwa viongozi akizungumzia uadilifu wa Kaduma. Israeli wanakuambia ndani ya vita ambayo havijatangazwa rasmi. Wanakuambia hapa Rozi anika sababu za kupunguza marafiki. Mchungaji kwenye mwenye wake watatu apandishwa kizimbani na wake zake. Wanakuambia madaktari waeleza sababu kifo cha pacha aliyetenganishwa huko nchini Saudi Arabia. Katika ukurasa wa nyuma wanakuambia kaptura ya Mponza Zahera, rekodi za ibeba Stars ikibadili Burundi leo. Twende katika gazeti la Nipashe mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, wanakuambia pacha mmoja alitenganishwa Saudi Arabia fariki dunia huko Muhimbili, kontena 700 ushuru kala moto serikalini, mvua kubwa kanda ya ziwa zinakuja. Mamlaka ya hali ya hewa Tanzania TMA imetoa utabiri wa mvua za vuli huku ikitoa tahadhari kwa mikoa ya kanda ya ziwa ambayo inatarajiwa kupata mvua nyingi sana. Aua anakwambia auawa tuhuma za kuiba tochi. Wanakwambia vijana 400 wachaguliwa kujiunga na idara ya uhamiaji.
Jeshi la Kujenga Taifa JKT limetangaza orodha ya majina ya vijana 400 wa JKT Operation Kikwete na Operation Magufuli. Wanakuambia Mkapa msifu Kaduma uzalendo, wanakuambia madisi wamsindikiza mlisi wa Lissu bungeni, wamo wapambe 244 Chadema wasusa, Mlinga akalia kiti cha Mbowe. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hiyo hapo habari. Zahera agoma kuivaa mbao, TFF ya mfungia. Katika ukurasa wa nyuma anakuambia Kiba nikiishi kistaa nitaogopeka. Hapo anakuambia mdomo vipenzi vya mpoza. Zahera aliyowanyima bao la pili Ruvu asimamishwa miezi mitatu. Wanakuambia ulinzi mkali Burundi, Taifa Stars ikiwasili Ndayiragije aahidi kuwalaza ndugu zake. Anakuambia wachezaji wa hapa sawa sawa. Wanakuambia Malinzi sina hatia TFF. Wanakuambia madaktari wataja chanzo kifo cha pacha aliyetenganishwa. Hilo ni gazeti la Uhuru. Wanakuambia athari magonjwa ya akili, upofu, uziwi. Wanakuambia janga la vipodozi bandia, maelfu waishia kupata kansa badala ya ngozi nyeupe. Waziri aonya mbadala. Waziri aonya hatari iliyopo kwa watumiaji wa mikorogo. Kishindo bungeni, mlisi wa Lissu akiapishwa. Kama unavyoona huyu mwanadada ameharibika uso kabisa kutokana na mambo ya kutaka weupe weupe usiokuwa na msingi kabisa. Katika ukurasa wa nyuma hapo anakuambia Klopp alazimika bifu la Mo Salah pamoja na Mane. Simba yavamia nchini Zambia, Stars fyeka Burundi leo, Samatta Bela hilo kuongeza utamu. Hapo anakuambia wachezaji Yanga Sport Club wajazwa noti. Gazeti la Majira, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi Tabiri, wanakuambia TMA yatabiri mvua za wastani Oktoba. Ndugai apiga marufuku matumizi ya karatasi bungeni. Uganda Tanzania za kutana mkutano wa ushirikiano. Watoto familia moja wadaiwa kufariki kwa kukosa hewa. Mrithi wa Tundu Lissu ala kiapo bungeni asindikizwa na wananchi. Madisi aanza kazi kwa swali. Chadema wayeyuka akiapishwa, masikio yake kuendelea kubaki mahakamani. Anakwambia mchungaji na wake zake wawili kizimbani huko Dar es Salaam. Majaliwa, tunahitaji madaktari bingwa, bunge laelezwa mikakati. Katika Majira ukurasa wa nyuma anakwambia Stars Burundi lazima wafe leo. Prince Louis anakwambia wachezaji wa hapa iwe mvua iwe jua. Anakwambia upelelezi waliomteka Mo bado kitendawili. Twende tumalize na gazeti hili hapa la Jiji, mpenzi mtazamaji, wanakuambia Ndugai atangaza utaratibu mpya wa vikao vya bunge. Faiza awaandikia waraka mzito mashabiki wake. Tanzania inahitaji mafunzo ya madaktari bingwa. Huyo ni Kassim Majaliwa. Wanakuambia mlisi wa Lissu apishwa Chadema. Wanakuambia sakata unyanyasaji wajane haponi mtu. Makonda awasha moto akabidhi mswada, akumbusha mateso manyanyaso dhidi yao. Serikali inakwambia yapokea hoja zake kutua bungeni. Anakwambia Tawia atoa neno waeleza machungu yao. Anakwambia Kalemani kuweka umeme kila mwanakijiji ni lazima. Pacha waliorudi Saudi Arabia mmoja afariki dunia. Katika ukurasa wa nyuma wanakuambia hapa kafu ya ruhusu Shikalo kuivaa Zesco. Wanakuambia hapa Burundi pamoja na Tanzania ni kufyekelea mbali. Muda ni saa 10 jioni, uwanja wa Prince Louis Rwagasore. Mpenzi mtazamaji, haya ndio magazeti nilikuwa nimekuandalia siku hii hapa ya leo Jumatano, tarehe hii ya 4 mwezi huu wa 9 mwaka 2019. Mpenzi mtazamaji, asante sana kwa kuwa na mimi, ingawa nimechelewa kukuletea magazeti haya, ila utatuia radhi mpenzi mtazamaji, mambo ya mitambo haya, wanakwambia mambo ya technology bana ni tofauti kabisa na wewe unavyodhani mpenzi mtazamaji. Ila shukuru Mungu, magazeti yako hewani kama kawaida. Mpenzi mtazamaji, usiache kama leo ndio unaingia katika channel yako hii hapo, usiache kusubscribe channel yako hii. Neno zuri hapo limeandikwa subscribe, kama kwako lipo Kiswahili basi utaona limeandikwa fuatilia na kuna alama ya kengele kwa pembeni hapo, basi bonyeza hiyo alama ya kengele endapo utakuwa tu wewe umemisi au huna ratiba yote, basi ile kengele inakushtua bwana Mkatavi tayari kashia kutumbukizia magazeti haya hapo. Mpenzi mtazamaji, asante sana kwa kuwa na mimi. Tukutane kesho kama kawaida asubuhi na mapema kabisa hapa hapa. Nikutakie siku njema na asante sana.